Wapendwa, Bwana asifiwe. Mada yetu teule imehabarishwa Yesu Yuaja, jihusishe. Yesu Yuaja, jihusishe. Kabla hatujaendelea tuombe. Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, wakati kama huu tunakuja mbele ya kiti chako cha neema na cha enzi, uzungumze nafsini mwetu, utunong'onezee, utufariji, ututie moyo. Maneno haya ya uzima wa milele ambayo utanitumia kuyataja, tunaomba nishuke unapoinuliwa juu, ujitwalie heshima, utukufu milele na milele. Mapenzi yako yatimizwe. Tunapoenda kulisikiliza neno lako, lipate nafasi katika mioyo yetu, lituinue ili tupate kukuona pale Golgotha msalabani. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Wapenzi wasikilizaji, wapendwa wa Nyambaria Camp, na wasalimia kwa jina la Yesu, na wasalimia kwa jina la Yesu. Wakire, asante. Naambia mtu asipite hapa hivi, mtu asipite hapa kwa sababu mahubiri haya yanakuwa recorded. Kwa hiyo ninakuonya uwe makini sana. Kamera itakumulika. Kama unalala utaonekana duniani kwamba unalala. Naamini tumeelewana vizuri. Kwa hivyo mtu asipite hapa, mtoto ama mtu mzima, mtafute njia nyingine ya kupita. Sio tumemaliza? Asante sana. Wale wanaotazama wakiwa mbali, wapenzi watazamaji wa MOSOBA TV mahali popote mlipo, wale mnaotegea mkiwa hapo Nyambaria, Tanzania, na dunia nzima kwa ujumla, ninawakaribisha. Leo niko Nyambaria. Nyambaria inapatikana Nyamira County, Kenya, katika field ya Waadventista wa Sabato inaitwa West Kenya, Nyamira West Field, Nyamira West Field. Kwa hivyo kwa muda wa juma hili zima nitakuwa hapa nikigawa mkate wa uzima wa milele, na kipande cha leo ambacho tunashiriki kimehabarishwa Yesu Yuaja, jihusishe. Yesu Yuaja, jihusishe. Tunasoma kitabu cha Ufunuo 22, Ufunuo 22 fungu la 12. Biblia inasema hivi, 22 fungu la 12 inasema hivi: tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumulipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Na fungu la 7 pia inaanza na neno na tazama, naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Biblia inaanza kwa kutumia neno tazama, naja upesi. Hatuna haraka kumaliza somo hilo, kueleza fungu hilo, Lakini tutaenda taratibu ili tupate kuelewa kinagaubaga maana ya tazama. Biblia inaposema kwamba tazama, inakualika katika mwaliko mtukufu wa kuangalia kile ambacho sharti tupate kukiangalia. Katika dunia kuna shughuli nyingi sana. Katika dunia watu wamezama katika mambo mbalimbali. Wengine wamezama katika biashara, wengine wamezama katika kuwa wanafunzi, wengine wamezama katika kuwa wakulima. Biblia inaposema kwamba tazama, behold, I am coming soon. Behold, I am coming quickly. Biblia inaposema kwamba tazama, hata tulipo hapa uwanjani tunaalikwa katika kutazama. We need to fix our eyes upon Jesus. Tunaalikwa macho yetu yaangaze, yapate kuona kile ambacho ni kiini, kwa sababu watu wamezama katika shughuli mbalimbali. Hata jinsi tulivyo hapa, unaweza ukapata kuna wengine wako Facebook na Twitter, hawa concentrate. Kwa hivyo mwalimu anapokuwa darasani anaona wanafunzi wanazungumza, wanafanya kelele, anawaambia look up. Sasa kauli ya tangazo la ujio wa Yesu mara ya pili unaanza na kauli tazama. Tazama. Yawezekana watu wameweka mawazo yao na macho yao yameangazia vitu vingine. Hivyo basi nimekuja hapa kuambia tu habari ndogo sana kwamba tazama, tazama, Yesu yuaja upesi. Na katika kuelewa neno hili upesi, Yesu anasema kwamba anakuja haraka. Katika lugha ya Kiyunani, lugha ya Kiyunani inatumia neno parousia. Parousia ni neno ambalo limetumika sana kuakisi ujio wa Yesu mara ya pili. Nitawapa background, nitawapa neno hili parousia limetokana na nini, limetoka wapi? Neno hili parousia ni neno la Kiyunani. Neno hili lilikuwa linatumika na miungu ambao walitoa ufunuo ambao haukuwa wa kawaida, na watu wote wakakaza macho yao wapate kuona lile tukio ambalo lilikuwa linafanyika. Ninaamini mumewahi kuona wale watu ambao wanafanya mazingaombwe, na wanapofanya mazingaombwe, wale wapita njia wanaona kitu ambacho si cha kawaida, spectacular event. Unaona mtu anatembea kwa kamba akiwa na troli, unasema hii inawezekana namna gani? Miungu wakati ule wa zamani wa Yunani walikuwa na miungu ambayo watu walialikwa wapate kutazama. Hivyo basi ujio wa miungu katikati mwa Wayunani kilikuwa ni kitu cha kupendeza sana. Wayahudi, msomi mmoja ambaye anaitwa Josephus pia Anatumia kauli ya parousia katika Agano la Kale kuakisi maneno ambayo yanaonyesha kwamba Yesu atakuja kuzaliwa na Yesu atakuja. Wayunani na Warumi wanatumia neno parousia kuonyesha ujio wa mfalme aliyekuwa anatawala dunia nzima, ujio wa gavana, ujio wa mfalme ilikuwa ni habari njema kwa ajili ya wale wote waliokuwa wametembelewa na mfalme. Hivyo basi wafalme wa nyakati zile walikuwa wanabeba sifa mbili. Walikuwa ni watawala, lakini pia walikuwa ni miungu. Wakati Herode anadai aabudiwe, tunaposoma Biblia tunaona Herode anataka kuabudiwa. Sio kwamba alikuwa amechanganyikiwa ama ni mara ya kwanza walikuwa wanataka kuabudiwa. Hapana, ilikuwa kama wewe ulikuwa ni mfalme, ulikuwa basi wewe a symbol of national unity, na pia ulikuwa wewe ni deity ama ulikuwa wewe ni Mungu, ni Mungu. Hivyo basi ujio wa mfalme kama huyu katikati mwa watu wake ilikuwa ni habari njema. Biblia katika Agano Jipya imeandikwa katika lugha ya Kiyunani. Wayunani wakati Yesu amezaliwa wakaona kwamba Yesu sasa ni mfalme, na si mfalme peke yake, ni Mungu sasa halisi aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, yule anayestahili kuabudiwa. Ufunuo 4 fungu la 11 inasema kwamba yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, anastahili kuabudiwa. Hivyo basi anaabudiwa na wazee 24 na wale malaika, na mbele ya kiti chake cha enzi wanaabudu kila siku wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hivyo basi leo hii tunaangazia neno parousia, kutangaza ujio wa Yesu mara ya pili. Neno hili parousia lina maana mbili: ujio halafu na uwepo. Tunafahamu kwamba Yesu anaitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi, lakini wakati upo na wakati unakuja. Yesu sasa hivi yuko miongoni mwetu kupitia kwa Roho Mtakatifu, lakini wakati upo na wakati unakuja, Yesu atajidhihirisha mwenyewe. Uwepo wake utakuwa halisi, tutamuona kwa alama zake za misumari. Hivyo basi tunaenda kuangalia maneno haya mawili, ujio na uwepo. Paulo sana sana kuliko mtu yoyote ametumia neno hili kuonyesha utukufu mkubwa, enzi na mamlaka ambavyo Yesu atakuja navyo. Tunaona Paulo katika nyaraka zake anaonyesha mambo ya kuonyesha neno hili parousia kwa namna ndogo, lakini pia katika namna kubwa. Tutaangalia namna ambavyo anatumia neno parousia katika namna ndogo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 16 fungu la 17 na 18.
Paulo alitumia neno hili kwa furaha kutangaza ujio wa Stefana na Fortunato na Akaiko. Paulo, hao walikuwa ni washirika pamoja na yeye waliojitoa muhanga kwa mali yao. Paulo akafarijika katika huduma yake. Hivyo basi hao watu walipokuja, aliona ni tukio la habari njema, tukio la parousia. Kwa wale ambao ninaona limewapita, ni Wakorintho wa kwanza 16 fungu la 17 na 18. Paulo pia anataja parousia, mpate kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwepo kwangu. Baada ya Paulo kutoka gerezani, anawaambia kwamba mpate kuona fahari kwa Yesu Kristo kwa ajili ya mimi kuwepo hapa. Kwa hivyo fahari ambayo inafaa tujivunie, tujionee fahari ni kwamba Yesu amejidhihirisha katikati yetu, na yeye huyu Yesu ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Hivyo basi uwepo wa Yesu katikati yetu, katikati ya kambi hili, ni jambo, ni tukio ambalo linafaa litupe tumaini, ni tukio ambalo linafaa litupe faraja. Paulo anapotoka gerezani anatangaza kwamba watu waone fahari kwa sababu yeye yupo pamoja nao. Nilikwisha sema kwamba parousia inahusu sana sana mambo mawili, ujio na uwepo. Hivyo basi Biblia inaposema tazama naja upesi, Biblia inatuinua ili tupate kujua uhalisia wa Yesu, uhalisia na uzuri wa Yesu. Tunainuliwa ili tupate kumuona Yesu katika uhalisia wake, kwamba japo Yesu hajaja, siku moja atafanya maskani pamoja nasi, tutaishi pamoja na yeye milele na milele, hatutatengana tena, kwa sababu dunia hii imefanya tutengane kwa namna moja au nyingine, imefanya tutengane. Kuna ndoa zingine ambazo hazikutarajiwa kutengana, lakini zilitengana. Kuna wapendwa wetu ambao wamekufa, hatukutarajia kwamba wangekufa mapema, lakini wamekufa. Lakini parousia inatutangazia ujio wa Yesu na uwepo wa Yesu katikati mwa watu wake. Biblia pia inatangaza Mathayo 24 fungu la 27, mwana wa Adamu, Yesu anaitwa yeye ndiye mwana wa Adamu, na Biblia inatangaza namna ambavyo mwana huyu wa Adamu atakuja. Naomba tusome Mathayo 24, Mathayo 24 fungu la 27. Biblia inasema hivi: kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Tutasoma fungu la 30. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Fungu la 32 nasema, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Biblia inasema kwamba ishara ya Yesu Kristo itatokea mashariki. Ghafla binivu, Yesu atatokea mashariki na kila jicho litamuona. Na watu wa magharibi, watu wa kaskazini, watu wa Afrika kwa wazungu, kila mahali, kila jicho litamuona. Habari njema ni kwamba Yesu anakuja. Yawezekana tukaona Yesu amekawia, lakini kuna somo linakuja, nitaeleza kwa nini Yesu amekawia. Hivyo basi tunaona mashariki ni tumaini. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2 fungu la 8. Shamba la Edeni lilikuwa linapatikana mashariki. Ayubu alikuwa ni mtu wa mashariki. The wise men came from the east. Ujio wa Yesu hautatoka magharibi, kwa sababu magharibi hakuna vitu vizuri vinavyotokea magharibi. Tunaposikia shughuli na matangazo ambayo yanatoka magharibi, ni matangazo kama matangazo ya jinsia moja, ndoa ya jinsia moja. Biblia inatuambia ujio wa Yesu Kristo utatokea mashariki na ghafla basi Yesu atatokea. Tunaalikwa katika kutazama kile ambacho amekusudia sisi tupate kukitazama, kwamba tusififie nyoyo, tuendelee kupata nguvu, tuendelee kupata joto, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitatangaza habari njema na kutupa tumaini zaidi ya matumaini yote isipokuwa tangazo la kwamba Yesu anakuja. Ishara ya kuja kwa Yesu itatangazwa kupitia kwa tarumbeta. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16 inakubaliana na Mathayo 24 fungu la 29 na 30. Yesu atatangaza ujio wake kupitia kwa malaika ambao watakuwa wanapaza sauti zao Kwa tarumbeta na vinubi. Danieli, kitabu cha Danieli kinatuambia pia habari za ujio wa Yesu. Fungu la 13, Danieli 7 fungu la 13. Nikaona katika njonzi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyu mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Kumbuka wapenzi wasikilizaji, wakati Yesu alikuja mara ya kwanza, alizaliwa kama kitoto kichanga. Biblia inatuambia kwamba alinyenyekea kama mwanakondoo. Yohana 1 fungu la 29, mwanakondoo abebaye dhambi za ulimwengu. Lakini ajapo mara ya pili atajitwalia heshima, utukufu, mamlaka na enzi, na ataharibu na kupondaponda kila aina ya nguvu ambayo inajiinua dhidi yake. Sasa hivi bado Yesu anaketi katika kiti chake cha neema na cha enzi, lakini wakati upo ataharibu himaya zote na mamlaka yote ya yule mwovu shetani, na milele na milele atatawala. Katika dunia hii tumekuwa na falme ambazo zimekuja na kuenda, lakini falme hii ambayo tunatarajia ije, ambayo Biblia inasema kwamba tazama naja upesi, basi ni falme ambayo itatawala milele na milele. Bwana asifiwe. Tunasema kauli ya kujihusisha. Yuaja, tazama Yesu yuaja, jihusishe. Biblia inasema atakuja kumulipa kila mtu kulingana na kazi yake ilivyo. Yesu anapokuja mara ya pili, basi Biblia inasema anakuja na ujira wake mkononi mwake. Na kama anakuja na ujira wake mkononi, basi swali ni kwamba umejihusisha kwa namna gani? Kwa sababu Biblia inasema kwamba utalipwa kulingana na kazi yako ilivyokuwa. Kazi yako pale nyumbani ikoje? Kazi yako ya Mungu pale mahali pa kazi ikoje? Kazi yako hapo kanisani ikoje? Kazi yako katika biashara ikoje? Unapokuwa shuleni, wewe mwanafunzi, kazi yako ikoje? Unajihusisha namna gani katika kumwabudu huyu Yesu, katika kumuishia? Kwa sababu Yesu anakuja na ujira mkononi mwake. Hivyo basi ni vyema ufahamu kwamba ujio wa Yesu ni halisi, unakuja. Kwa nini Yesu anasema anakuja haraka?
Yesu anakuja haraka kwa sababu aliwahi kuja mara ya kwanza. Yohana 1 fungu la 11. Alikuja kwa watu wake, lakini watu wake walimkataa. Sisi ambao tumefunuliwa ufunuo mkubwa na mtukufu, tunamfahamu na tunamjua Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua ujumbe wa malaika watatu, tunajua amri 10, tunajua unabii. Je, hayo mambo yanakugusa kwa namna yoyote ile? Wayahudi walikuwa wao ni custodian of the word. Wao walipewa kutunza amana ya neno la Mungu, lakini ujio wa Yesu mara ya kwanza hawakutambua kwamba walitembelewa na Yesu. Na katika kambi hili tumetembelewa na Yesu mwenyewe. Sijui kwamba utatambua kwamba umetembelewa ama umekuja kutembea.